Kijungu fanya wapenzi, kumbe warusha majungu. Wenu mbaya notufanyia bila
Kama wewe unajiamini huna mke mwenza, piga vigelegele kidogo. Piga kelele kwa wanawake wembamba wewe. Twende sasa. Kwani kuna baya lolote jamani? Kuna baya? Hakuna baya eh? Basi tunauliza,
Kwani kuna baya gani tumewakosea? Hasadi zenu jamani zimetukulia, seuze wetu manani tunamkosea, na toba ipo jamani ukijirejea. Kwani kuna baya gani tumewakosea? Hasadi zenu jamani zimetukulia, seuze wetu manani tunamkosea, na toba ipo jamani ukijirejea. Hebu tukumbukeni lengo tulolijia, shetani tumuache apotee njia. Hebu tukumbukeni lengo tulolijia, shetani tumuache apotee njia. Kinyozi kafinyaga kijungu, wafanya wapenzi kumbe warusha majungu. Wenu mbaya mnotufanyia bila ya haya simwafukia. Mfinyanzi kafinyaga kijungu, walifanya wapenzi kumbe warusha majungu. Wenu mbaya mnotufanyia bila ya haya simwafukia.
piga kelele kwa wanawake weupe wewe. Kama unajiamini wewe mzuri, piga kelele nikusikie. Piga kelele kwa wanawake wenye watoto wao wewe. Wahenga walisema maneno mazuri yenye maana kwamba mwisho wa ubaya.
Wahenga walisema maneno yenye maana kwamba mwisho bwana sivyo munofanya, mutakujaona maneno munosema sivyo hivyo bwana. Wahenga walisema maneno yenye maana kwamba mwisho bwana maneno munosema mazuri sana, yanachukia sana, sivyo munofanya. Wahenga walisema maneno yenye maana kwamba mwisho bwana fanya umbea mbaya sana, na uchawi sio mwema. Wahenga walisema maneno yenye maana kwamba mwisho bwana irizi kuzifanya kuzifukia kwenye dimba, sivyo hivyo bwana, acheni tena sana. Wahenga walisema maneno yenye maana kwamba mwisho bwana na munavunja na hasadi na ubaya munofanya. Wahenga walisema maneno yenye maana kwamba mwisho bwana na kwamba nyinyi sana na Ilahi anawaona, sivyo hivyo bwana, acheni mara moja vyema. Wahenga walisema maneno yenye maana kwamba mwisho bwana aya.
Jibu wako wapi wale wabaya? Waya vigelegele kwa sana.
Piga kelele kwa wanawake weusi wewe. Kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Kwa nini siku hizi ndoa zinavunjika sana? Hamjui eh? Sasa kuna mshakunaku mmoja huwa anapenda kufuatilia mambo ya watu. Akija kuchumbiwa mtu anasema kaja vo Zuena kaja kuchumbiwa na yule Mwarabu wa pale Kitunda. Basi anafanya chokochoko ile. Hemu sema hakuna DJ. Hakuna hicho kitu. Hivyo vitu tunavigomea. Twende DJ. Nataka tucheze tufurahi. Twende sasa. Haya.
Umezoea mabaya wewe, sasa tumekugundua wewe, wapita ukitangazia wewe, kitaa kina kujua wewe. Hivi kuoa yeye kuna ubaya gani? Nasema hakuna. Yeye kuolewa naye kuna ubaya gani?
Halo DJ.
Nasema
Umezoea mabaya wewe, sasa tumekugundua wewe, wapita ukitangazia wewe, kitaki na kujua wewe, hivi kumuoa yeye. Vigelegele kidogo, kuna ubaya gani? Nasema semeni hakuna. Itikieni hapo tu hakuna. Twende DJ.
kitangazia wewe, kitaa kina kujua wewe. Hivi kuoa yeye kuna ubaya gani? Nasema hakuna. Yeye kuolewa naye kuna ubaya kupata wakwe zake kuna ubaya gani? Nasema hakuna. Kuja kuchumbiwa naye ubaya gani? Hakuna. Basi gilidomo nalikae